CAF ametoa renki ya miaka 5 ambapo namba 1 anashikilia Al Ahly ana point 78.
Yeah. Yeah.
Market value yake ni euro 45.8 milioni.
Ni
Lakini ukija kwa Sundowns wana pointi 62, euro 35.2 milioni. Esperance point 57, euro 19.8. Lakini RS Berkane 52, euro 13.4. Zote ni milioni zinaongelea.
Yeah, market value.
Yes, namba 5 yuko Simba 48, euro milioni 2.18.
Yeah.
Unaona thamani yake kidogo iko chini.
Yeah.
Lakini Pyramid point 47, euro milioni 19.8 nukta tisa.
No, euro. Yeah. Yeah.
Lakini ukija kwamba Zamalek point 42, nafikiri kwenye point ndo kuna wabeba.
Yeah, Simba amebeba kwenye point.
Alafu kwenye point, yes, Zamalek na point 42, nafasi ya 7, euro 15.6 milioni.
Yeah.
Namba 8 Wydad 39, euro milioni 16. USM Alger namba 9 point 37, euro milioni 10.8. Na namba 10 yuko CR Belouizdad ambaye ana pointi 36, euro milioni 9.88. Kwa hiyo ukiangalia hapa ambaye ana thamani ndogo sana kwenye soko ni Simba.
Kwa
Japo lakini ni sifa kwetu wa Tanzania.
sababu hiyo 2.18, lakini hizo ni renki za vilabu kwenye mashindano ya CAF kwa mujibu wa matokeo ya miaka 5 iliyopita.
Yes, kwa miaka 5.
Issue unaweza ukawa una investment.
Una thamani kubwa.
Yeah.
Simba je invest. Na hiki tumekiona of course hata kwenye mechi ya Singida juzi.
Uja Issue inakuja.
Unajua kwa nini nimesema hivyo? Kabla ujeje kwanza kune, yes. Ukiangalia Simba ana kikosi kimoja. Ukiachana na kwamba kikosi kipana nini, ana kikosi kimoja ambacho kina uhakika wa kumpa matokeo. Swala ambalo ukitazama kwenye kikosi cha pili Simba hana kikosi B ambacho kinaweza kumpa matokeo. Ndio maana kama uliona juzi kwenye mechi walishindwa kuweza kupata matokeo kwenye mchezo uliopita kulingana na kwamba wachezaji wale wale ambao wamecheza kuanzia hatua ya kwanza mpaka fainali shirikisho ndio hao hao ambao wanacheza kwenye eneo la mechi za ligi. Angalia mfano, hakuanza Mpanzu wala hakuanza Mohamed Hussein. Tuliona mapengo ya dhahiri shairi. Ukimtazama Duchu ni mtu ambaye kushika nafasi ya Kapombe 100% bado ni changamoto. Kwa hiyo bado kuna haja ya kuwekeza zaidi kwa upande wa Simba kwenye swala la market value.
Achana na marketing value hiyo ambayo watu wanazungumzia, lakini kuna kitu ambacho mimi nataka nizungumzie. Kuna muda tunawapaswa kuheshimu mipango ambayo inawekwa na quality ambazo wachezaji wetu wamekuwa nazo na namna ambavyo vilabu vyetu vimekuwa vikiendeshwa msimu hadi msimu.
Yes.
Najua mpira wa miguu sio mafanikio ya siku moja, ni mafanikio ya muda mrefu, yani ni mchakato na process siku zote lazima utakuwa down, utakuwa up, utakuwa down, utakuwa up mpaka pale ambapo utaona sasa uko kwenye status yako ambayo hii watu wengi wanaiona ni nzuri, ambayo kila muda ukiangalia kuna namna ambavyo unajua timu imetoka hapa, imeenda hapa, imefika hapa, imefika hapa.
Unaitaka.
Ukishakuwa kwenye huo ubora na status hiyo nzuri, inakuletea picha ambayo unaiona kwamba kuna hata mashindano ambayo mimi nikiyahitaji kwangu na uwezo wa kufika kwenye level ambayo nahitaji. Tunaona vilabu vyetu kwa misimu hadi msimu unakuta wanasajili wachezaji takriban 6 hadi 7 hadi 8, wengine hadi 10. Ni kwa sababu wanaamini quality ambazo walikuwa nazo hazikutosheleza mahitaji ambayo walikuwa wanahitaji. Ukiangalia Simba katika msimu huu ni msimu ambao umekuwa na wachezaji wengi sana, wachezaji ambao wako nasema hivyo wako kwenye kiwango cha katikati, yani wako kwenye kiwango cha juu, wako kwenye kiwango cha kawaida. Na hii ni kwa sababu ya aina ya michezo ambayo wanakuwa wanacheza. Kuna michezo tunawaona wachezaji wakiwa kwenye kiwango cha kawaida. Kuna wachezaji, kuna game tunawaona wana kiwango cha juu. Hii ni nini? Ni picha ambayo tayari tushaiona kwamba Simba msimu huu walikuwa kwenye ujenzi wa timu ambayo wao wanahitaji. Wachezaji walionao asilimia takriban kwangu naweza nikasema 45 hadi 55 ama 65 wamefanikiwa kwa kiasi fulani. Huwezi ukawa na idadi kubwa ya wachezaji ukafika kwenye hatua kubwa barani Afrika Hatua ya final kama kombe la shirikisho barani Afrika. Ni hatua ambayo ni kubwa kwao na ni level ambazo walikuwa wanazihitaji kwa misimu takriban 7 ambayo walianza kampeni zao za kufika kwenye hii michuano. Namna ambavyo wamekuwa wakiweka mipango mikakati yao na kuleta wachezaji ambao wanawaamini watawafikisha kwenye hizo level. Wachezaji ambao wamewaleta msimu huu ndio ambao wamewafikisha kwenye hiyo level ambao wao walikuwa wanahitaji. Maana yake quality tunaianza kuiangalia kwa namna ambavyo Simba alianza kuijenga timu yake tangu ambapo alipoanza kampeni za kufika kwenye hatua ya kombe la kwa kampeni ya kufika kwenye hatua ya makundi kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Baadaye wakatoka klabu bingwa wakawaza hatua ya robo final, wakatoka kuwaza final, robo final, wakaiwaza nusu final, wakatoka nusu final, sasa hivi wanaiwaza wameingia final. Sasa huku ni kwenye michuano ya kombe la shirikisho ambapo haikuwa target yao. Sasa tunakuja kwenye upande wa target. Msimu ambao atakwenda kwenye upande wa kombe la klabu bingwa ya next season, tunaangalia sasa quality ambayo walikuwa nayo, quality ambayo iliwafikisha hatua ya final inaweza kucompete kwenye hii tournament ambayo wamekuwa na kampeni yao misimu nenda rudi, wanahitaji next level ya pale ambapo wamefika. Maana yake wakifika wanaona kuna mafanikio fulani ambayo wameyapata kwa sasa hivi. Msimu huu unaweza usiwalaumu Simba kama hawatachukua kombe lolote, sababu inaweza ikawa ni msimu huu asipate kombe lolote kutokana na aina ya tournament ambayo au aina ya mashindano ambayo amebakiwa nayo. Amebakiwa na shindano moja ambalo kwake nguvu zake na akili zote ndipo ambapo anawaza. Yaani mchezo anawaza michezo sana ya ligi kuu. Na michezo ukiangalia ambayo amebakiwa nayo ni michache. Maana yake hiyo michezo hiyo ndio inatakiwa iwe faida kwake kwa kupata matokeo. Vipi kama atashinda yote, maana yake anaweza akawa bingwa. Kama atafanya hivi yote iliyosalia, maana yake ana hiyo nafasi ya kuwa bingwa. Kwa hiyo naamini quality sio yani ubora au thamani ya timu haijengwi kwa siku moja. Leo utaangalia Pyramid, marketing value yao ni kubwa kuliko ya Simba, lakini vipi kwenye uwekezaji? Yani unajua issue inakuja klabu, sio issue, sio kuanzisha klabu. Issue ni hiyo klabu kuwa inafanya vipi investment ya wachezaji. Leo Simba hawezi leo naamini Simba na Yanga hawawezi wakagombania mchezaji na Pyramid. Hawawezi wakagombania mchezaji pengine na Al Masry. Hawawezi wakagombania mchezaji pengine na RS Berkane. Kwa sababu bado hawana hiyo nguvu ya kiuchumi kiasi hicho ya kwamba wanaweza wakakaa wakagombania mchezaji kwa pamoja. Leo mchezaji ni rahisi sana kukimbilia Pyramid kuliko kukimbilia Young Africans. Kuna wachezaji wa zoni yetu tunaweza tukawapata kutokana na scout ambayo labda vilabu vyetu vinafanya. Ni rahisi kufanya scouting Congo ukapata wachezaji ambao wana quality hali ya juu. Ni rahisi kufanya scouting Senegal ukapata mchezaji ambaye ni wa bei rahisi kwako akaja kuwa wa thamani, ukampa akawa na value kubwa ambayo unaweza ukamuuza kwa bei ya juu na ukapata faida. Leo unaweza, sisi kuna vilabu ambavyo barani Afrika hatuwezi tukakompiti navyo kwenye namna ya kuchukua wachezaji, lakini tunaweza tukakompiti navyo kwenye eneo la pitch, kwenye upande wa uchezaji uwanjani. Sababu ni tunajua uwanjani ni kitu ambacho kinatumika sana ni mbinu na mwalimu ambavyo ameandaa plani yake kuelekea kwenda kumenyana na timu. Ndio maana leo naweza shangaa hata Singida Black Stars akacheza na Al akapata matokeo, lakini Al lakini kwenye information ya kugombania wachezaji, Black Stars asiweze kupata wachezaji kutoka Al.
Lakini tunarudi kwamba lakini tukirudi katika fact kama value ya Simba kwenye upande wa soko la wachezaji iko chini kwa maana ya euro milioni 2 nukta ngapi. Ina maana hawezi kupata wachezaji wenye quality kubwa.
Yaani,
Kwa mfano
of course ni vilabu vyote hivyo, hiyo ni top 10. Maana yake hata Yanga naye hayumo huko.
yes, ni top 10. Yanga hayumo katika hiyo, lakini nazungumzia sasa kwa upande wa Simba ambao wenyewe ndo wapo kwenye ile, kwa sababu Yanga imepewa tuzo ya klabu bora kwa upande wa wanaume hapa ligi kuu.
Kama umeona jana.
Yeah.
Yes, lakini ni moja kati ya kitu ambacho Simba wanapaswa kufanya ni kutafuta sasa mwekezaji ambaye anaweza akawekeza thamani zaidi kama ambavyo amefanya kwa nani anaitwa huyu mwekezaji mpya like bilioni 36.
Sasa yule ni kwenye udhamini wa jezi.
Lakini kwenye sasa ndo nasema kwenye upande wa wachezaji kuna haja ya kuwekeza kiasi hicho, alafu
Sasa inaweza unajua unaweza ukampa yeye ni kwenye upande wa jezi, kwenye kuproduce, kwa sababu anajua anaenda kuuza.
Anasema sasa ambao tunarudi sasa kwa kumtafuta sponsor ambaye atawekeza kwenye usajili. Kwa sababu Simba kama anataka kwenda zaidi kwenye michuano ya kimataifa, Pyramid ni moja kati ya klabu ambayo imewekeza kwenye wachezaji nguvu kazi, alafu mwisho wa siku wakaingia kwenye mapambano. Of course tumeona wamelipa sana na tumeona wametoa ubingwa. Kwa kuna haja ya kutafuta sasa mtu, kwa sababu unajua shida Mo Dewji hatujui amewekeza kwa muda gani. Walisema miaka mingapi?
Issue
Ngoja kwanza, walisema miaka mingapi?
no, haina rank. Unajua uwekezaji haina takriban miaka.
Tunasema misimu mitano, misimu sita ama misimu mingapi? Of course, kwa sababu tunajua kwamba kwa mfano wakati ligi kuu inasimama kama ligi ya Vodacom, tulikuwa tunajua ni kwa miaka kadhaa. Baada ya ligi kuu kumalizana na Vodacom wakaingia na NBC, kwamba baada ya Vodacom yuko NBC ambaye anasimamia ligi kwa misimu, kwa ameweka kiasi fulani cha fedha, ambapo baada ya miaka kadhaa ataachilia, then atatafutwa mzabuni mpya
Sasa huko ni kwenye ligi, lakini kwenye vilabu, kwenye timu huko hamna ukomo.
kwenye timu. Sasa ndo nasemea weka hela, ukija na hela unaweka mzigo.
Mwekezaji anaweka pesa, baada ya muda akiona amechoka anaachia, anaweka kwa mtu mwingine, mtu mwingine ambaye atafikia hizo hisa ambazo alikuwa anahitaji. Klabu inakuwa iko chini yake na anaiendesha kwa mifumo ambayo ameikuta. Pengine yeye atatengeneza mifumo yake mingine ambayo anaamini itakuwa ni ya mafanikio kwenye upande wa timu kufika kwenye hatua ambazo walikuta wengine wanafika. Kwa mfano kama hivyo tu, kuna wakati familia ya Glazer ilikuwa kwa upande wa Manchester United, lakini walipompata Sir Richards na amekuwa ni mtu ambaye anaimiliki Manchester. Kwa hiyo kuna namna ambavyo club zinaendeshwa kwa mifumo ni tofauti na ligi. Unajua kwenye ni kandarasi tu ya udhamini, lakini ukija kwenye mwekezaji anaweka kwa sababu hawezi, kuna sehemu hawezi achia.